Pongeze sana zimamoto. Baadhi ya watu wameanza kulalamika kwamba zimamoto hawajafika, zimamoto hawajafika. Zimamoto kwa kweli wamejitahidi sana, na mimi kama mkuu wa mkoa nawapongeza mno, na kwa sababu ajali inapotokea siku zote huwa haina taarifa. Huwezi ikatokea ajali muda huo huo na muda huo ikajiwasha kama generator la automatic, haiwezekani. Kwa hiyo wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana mpaka muda huu wamekata moto usiendelee tena kwenye majengo mengine, na kilichopo sasa ni kuendelea kuzima moto ambao upo tayari kwenye majengo ambayo yamekushashika. Na jambo jingine pia la ziada sana ni washukuru sana pia Watanzania wa Kariakoo hapa, kwa sababu wameonyesha ushirikiano mkubwa sana wa kuhamisha vitu kwa kuwasaidia wenzao, lakini bado hatujapokea taarifa ya wizi wa mali kwa sababu tayari vyombo vya dola vilikuwa vimekushafika maeneo haya. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa watu wote kwenye majengo haya. Moja ni kuhakikisha sana tunalinda majanga ya moto kama ambavyo tunaelekezwa na wenzetu wa zimamoto. Kuna utaalamu katika majengo, je, nini kiwepo, fire extinguishers na vitu vingine. Kwanza tuhakikishe kwamba majengo yetu yana hivyo vitu. Lakini jambo la pili, watu kuavoid matumizi ya moto usio na matumizi hasa ya moto ambao unaweza kuwa ni hatarishi. Na jambo la tatu, wale wote ambao wameziba vipenyo ambavyo tunaingia kwa mujibu wa ramani hapa, basi wao wenyewe wachukue hatua kuanza kubomoa vipenyo hivyo, ili sasa tuendelee kujizatiti kama kitokea majanga mengine kesho. Kwa hiyo maeneo haya, hili ni janga karibu la pili. Mtakumbuka kwamba eneo letu la Kariakoo soko liliwahi kuungua, lakini zaidi pia hapa hapa barabarani tena eneo hili limeungua. Sasa ukiangalia hakuna vichochoro vya kuelekea huko ambako tunakwenda. Sasa waanze kubomoa kwa mikono yao wenyewe kwa mujibu wa michoro ya mipango miji, ili angalau sasa tuweze kupata access, na ikitokea majanga ya moto, moto uweze kuzimika kwa wakati.
Ina RC kuna taarifa yoyote majeruhi?
Mpaka muda huu nimesema hatujapokea janga lolote linalohusiana na ama kifo au majeruhi ya binadamu yoyote. Kwa hiyo kama kutatokea na hayo, basi itakuwa ni ile mishtuko ya kawaida, au tutaendelea kupata taarifa kadiri wenzetu wa zimamoto watakapokuwa kiaccess sasa majengo moja kwa moja, na baadaye taarifa kamili.